Hebu ngoja kwanza. Ni nani leo waruhusu muingie humu ndani?
Wewe unaulizwa umefuata nini hapo ndani kwenye ikulu? Si unaulizwa umefuata nini ndani kwenye ikulu?
Nauliza, nani karuhusu muingie ndani? Nauliza, mmefuata nini hapa?
Huyo hapa. Sio mimi. Laza unijui sikujui. Ushu. Ndo kaniambia, oh, mimi hapa kwetu.
Ah, nje, nje, nje. Wewe mwanamke wewe, nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga katika nyumba yangu hii. Hebu toka.
Hivi anaweza kuwa kweli ni mjamzito? Mbona kama ile ishara ya kutapika ni ishara za watu wenye kiumbe tumboni. Mchezo gani anachezea huyu? Kama mlango nilifunga, alifikije chumbani kwangu? Ina maana dunia sasa hivi imefika hatua mtu anafanya mapenzi bila kujijua? Hapana, haiwezekani. Nahisi sio mimi mhusika wa mimba ile. Lakini mbona kama ilikuwaje mpaka akafika kitandani? Ina maana nilijamiana naye? Hapana, mbona sifahamu chochote? Nini kinachoendelea? Nifanye nini? Na je, hii safari ya mama ya utete kwenda kumtafuta mtani, mbona akachelewa kurudi? Atarudi lini? Inawezekana mama angekuwepo, haya asingekuwa ananikuta. Dora, kweli una ujauzito wangu? Ni nini unachokitaka kwangu? Hapana, huyo atakuwa anataka kuniuzia mbuzi kwenye gunia, maana sioni ishara zote wala dalili zozote za kwamba mimi nimezaa na Dora. Jamani, nitaweka wapi sura yangu kama ikiwa kweli? Jamani, Kapipi mimba na Dora, itanibidi nimuulize.
Lakini ikiwa mimba yangu, nini kifanyike? Hapana. Hebu ngoja kwanza. Dola. Dola. Dola.
Abe.
Njoo.
Abe.
Nimekuita hapa, lengo kuu ni moja. Naomba tuongee kiurafiki, bila chuki, bila hasira na bila kinyongo. Hiyo mimba ni ya nani?
Kapipi, nikwambie mara ngapi kama hii mimba ni ya kwako? Ina maana uniamini ninachokwambia?
Dola, sijamkufuru Mwenyezi Mungu, lakini sheria za upatikanaji wa mtoto huwa haziachani na hisia. Sijawahi kuwa na hisia na wewe. Hili jambo linawezekana vipi? Najua unanitaka, lakini mimi sikutaki. Alafu na vile vile sina hisia hata za bahati mbaya na wewe. Mimi nitawezeje, nitapata wapi ujasiri wa kukuzalisha ingali kuwa sina hisia na wewe? Niambie ukweli, ni nani mwenye ujauzito?
Kapipi, sitaki unihoji maswali mengi, nishakwambia hii mimba ni ya kwako.
Dola, kama nilivyokuambia, mimi sina hisia na wewe mdogo wangu. Sikuwazi iwe asubuhi, mchana, jioni, sikufikirii. Iweje nikuzalishe Dola? Hizo nguvu zimetoka wapi? Mimi najua unanipenda na vile vile una hisia na mimi. Hili ni jambo ambalo nimekuwa nikilifahamu na ukilizungumza katika mdomo wako, lakini naomba unipe nafasi ya kutengeneza hisia katika mwili wangu kuhusu wewe. Kipindi natengeneza hisia katika mwili wangu, wewe uniambie tu ni baba gani bora wa huyo mtoto unaye tumboni, ili nisije nikamlea mtoto ambaye si wa kwangu. Dola, please.
Kapipi, ninachotaka kujua, hii mimba utailea au hautoilea?
Okay, sawa. Mpaka ikafika hatua ya kunibaka. Ipi adhima yako na lipi lengo lako? Unataka mtoto au unataka mimi?
Nakutaka wewe.
Basi niambie baba huyo mtoto, halafu mimi bado sijakuwa na nguvu ya kuzaa na wewe, then tutakuwa pamoja. Naomba nijulishe, niweke wazi.
Baba wa mtoto ni wewe. Kapipi, ukweli uko wazi, mimi nakupenda. Na ndio maana nikakufanyia hichi kitu. Mara ngapi nakwambia nakupenda hujanielewa? Nilitangulia kutafuta nafasi ya kuitwa mama kabla sijaingia kwenye ndoa.
Kapipi, naomba ukubali tumlee mtoto wetu. Naomba unisamehe kwa kosa nililokufanyia. Kapipi, najua unafahamu faida ya kuishi na baba na mama kwa ajili ya kumlea mtoto. Vile vile unafahamu maisha ya kutokuwa na wazazi. Je, unataka mwanao aishi maisha uliyopitia wewe?
Nitaaminije kama na ujauzito?
Elewa mimi ni mjamzito, kwa maana nilienda pharmacy kupima. Mama, mimi nikopo na shida.
Una shida gani?
Nikopo nahitaji kipimo cha ujauzito.
Kipimo kipo mwanangu, lipia 1000. Samani mwanangu, hichi kipimo ni wewe au ni cha mtu mwingine?
Nahitaji mimi mwenyewe.
Sasa unajua ukitumia.
Samani mama, nikopo naomba unielekeze jinsi ya kukitumia.
Sawa. Sasa naomba kama hutojali nikupime mwenyewe.
Ah, sawa mama.
Sawa. Haya, karibu hapa. Hongera sana mwanangu, una ujauzito.
Usiniambie mama.
Ndiyo.
Mungu asante. Kwa hiyo mama, kinachofuata?
Mbona umefurahia sana mwanangu? Naomba nikuulize, umeolewa?
Mama, mengine hayakuhusu, ushafanya kazi yako, kwa hiyo fuata ya kwako.
Eh?
Asante kwa kunipima.
Eh?
Hebu tulia kwanza. Umeona sasa kule nilikwambia mimi. Yaani kuna ile kauli unaosemaga, ile kauli gani ile unaosema ni heri kusikia kuliko kuuponza. Wewe ulinisababishia mimi nitaka niende kuuponza, nilikuuliza humu ndo kwenu, unaniambia oh ndo kwetu master. Ah, umeona sasa mimi naitwa takataka. Haki ya Mungu yule mtoto kanitukana.
Kuitwa takataka umetaka mwenyewe. Wewe umeyataka kwa sababu nilishakwambia mimi kule hakufai, kule wewe nipeleke, nipeleke. Umeona mziki wake? Lazima uitwe takataka kutokana na nini? Mwenye hutoweza kujitambua.
Takataka mimi. Yaani kutoka kwenye uwatani mpaka kwenye takataka. Da, kweli yule mtoto kanidharau. Unajua ana adabu yule. Afu tu kwenu wewe una kwenu pale. Wewe ile ikulu ile, wewe vipi? Shamba nini?
Hivi wewe master, unajielewa kweli? Unajitambua? Ndio maana mimi nilikuwa sitaki nikupeleke nyumbani kwetu. Wewe nipeleke nyumbani kwangu, usio ukanifia hapa, nitakupeleka wapi? Unaona matokeo yake? Master, vitu vingine unavyovifanya visivyoeleweka, mimi unajua unanikera katika nafsi yangu. Unaniuzi master.
Nataka kusahau kitu kimoja tu kabla ya yote. Hivi una ndugu na yule jamaa yule? Unamjua vizuri yule jamaa? Hauna ungeongea tu. Ulitaka mimi niuponze pale, si ndio? Alafu ungekuja kuongea, sijui ungecheka, sijui ungelia, sijui ungefurahi. Wewe unamjua vizuri yule? Yale yenyewe natisha. Wanaonekana loko ndani sio wenyewe.
Samahani kiongozi,
Bila samani.
naomba kuuliza.
Bila kwanza kutaka kuuliza hilo neno unaotaka kuniambia mimi. Wewe kakuruhusu nani kupaki mkokoteni wako hapa barabarani? Njia babako hivi. Unaekaje hilo gari hapo? Unajua sisi tutembea kwa miguu tupite wapi? Wewe unakuja tu unapaka for brother fulani. Sema shida yako mshamba.
Mimi si mwenyeji wa maeneo haya, nilikuwa na shida ndugu yangu. Kama utakuwa unapafahamu kwa waganga kienyeji, unaweza kanielekeza, maana nina shida na sehemu hiyo.
Hivi vizazi vya sasa hivi, vizazi vya kileo hivi. Ah! Yaani unaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, unakuja kumwabudu shetani. Eh? Mimi nijua utaniuliza jambo la msingi, labda unaulizia kwenda kanisani wapi, msikitini wapi. Unaniuliza mambo ya waganga kienyeji. Why? Mimi nashiriki wako. Mimi nampenda Mungu. Hem, subiri kwanza kabla sijakupa majibu aliyokupa kamili. Subiri nichape kalinya. Wewe kwa mganga kienyeji unapajua?
Shenzi.
Samani kiongozi, sikusema kwamba kukuuliza swala la waganga kienyeji kwamba nimepasahau msikitini au kanisani. Hapana, nina shida, nina changamoto za nyumbani na changamoto za familia yangu. Familia yangu haina amani. Nilikuwa naomba kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anakuambia ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu.
Sasa mbona ya Mungu anaenda kumpa shetani?
Sasa hilo la wanadamu haitaki nimpatie Mwenyezi Mungu. Inabidi nimpe mwanadamu mwenzangu ili aweze kunitatulia matatizo yangu. Samani kaka, nina shida bro. Naomba nisaidie kama utakuwa unapafahamu. Nielekeze kwa ganga kienyeji.
Hizo changamoto hizo zichukue hivyo hivyo, mpelekee Mwenyezi Mungu. Alikuwa anazisubiri kwa hamu hizo changamoto za binadamu kama nyinyi, mzichukue mpelekee. Anazitatua changamoto zote Mwenyezi Mungu, yeye ndo ashindwe na kila kitu hapa duniani. Sasa leo tunamkuta pale. Wewe uone kwanza kilivyojazia kile kibaba. Ah, mimi na jinsi nilivyo hivi eh. Maskini ya Mungu master. Hilo jina lenyewe tu wamenibambikia, wananiambia nita master akafuta kupigana kwenye sijui. Ah, si ningepididiwa pale. Alafu nilikuwa namuona na mafuta hapa kidogo nikasema sio kweli wewe. Uone nilivyotoa ndala pale, nimeacha ndala nimekimbia nimeunga. Afu
Ungekutana na nini ile? Uwe, uwe, ndio ungejua hujui. Tatizo lako ni mbishi kuelewa. Alafu nataka unijibu swali hili moja. Pombe unaacha au unaendelea kunywa? Kama uachi pombe, nataka uniambie ili mradi tugawane ustaarabu. Kama unaendelea na pombe, nataka tuuze nyumba ili mradi kila mtu awe ustaarabu wake. Nadhani umenielewa.
wa mechi kwanza mshambo. Atili kama unaacha pombe au uache pombe, nataka tuuze nyumba. Wewe nyumba unaijua hii? Wewe unaijua hii? Umesha kuchangia hata matofali au simenti hapo. Wewe mshamba nini? Anini angaike mimi afuti leo hii? Wewe kumwacha Zuchu bora uondoke wewe.
Wewe! Kwanza ndio maana umekuwa mfupi kama kiai. Njoo.
Naona sasa unanipandia pandia kichwani. Sasa subiri nikushughulikie.
Ngoja nikunyonge hii.
Mbavu kwa.
Salama kidogo. Merina, nina maswali haya mawili nahitaji kujua. Unapokuwa unaongea na mama au umekutana na mama, mnaongea nini?
Ninapokutana na mama yako, mambo mengi huwa tunakuongelea wewe, lakini si mambo mabaya.
Exactly. Na unapokuwa unaongea na Dola, mnaongea nini kuhusu mimi?
Hapana, mdogo wako wewe siongei naye sana kama mama yako.
Nisikize Merina, nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Ujue hii ni dunia. Na katika dunia hii kuna mambo mengine ya kuheshimu, hasa neno binadamu. Hivi unakumbuka kuna siku moja uliwahi kuniambia kwamba Dola anagusia gusia kuhusu masuala ya mahusiano? Unalijua hilo jambo?
Ndio nakumbuka.
Wewe ulimjibuje? Eh?
Niliwahi kuongea na Dora kuhusu masuala ya mahusiano na ni kuhusu wewe, lakini nilimwambia mapenzi hayalazimishi kwa mtu asiyokupenda.
Hebu niambie, mtu anawezaje kuwa na ujauzito wa kwangu mimi jamani? Kapipi mimi nina ujauzito na Dola, inakuwaje jamani? Mimi kabisa mimi nitaika wapi sura yangu? Eh? Eti hivi Dola kuniambia kwamba ana ujauzito wangu, ana mimba yangu. How comes? Inawezekana vipi?
Ujauzito na Dora? Imekuwaje mpaka umpe ujauzito Dora wakati unajua kabisa fika ni adui yako?
Ndio maana nikauliza, unapokuwa unaongea na Dola, umekutana na Dola, ni nini mnachokizungumza? Kwa sababu huwezi. Anyway, haujawahi kusikia tetesi au maongezi yote kuhusu mimba ya Dola?
Mimi sina taarifa zozote kama Dora na mimba. Wewe ndio umenifikishia hizo taarifa sasa hivi.
Usiku mwema.
Weka vipi?
Taarifa hazijakufikia, subiri zikufikie. Ila tambua wewe huwa una maongezi ya kisirisiri kuhusu mahusiano. Sasa kama nikijua kabisa we mwenyewe umehusika kwenye hili jambo, usije ukanilaumu.
Ndio najua wewe ni mtu wa muhimu kwangu mimi, ni mtu wa msaada kwangu mimi, lakini sio wa msaada kuzalishana. Hivi nitaweka wapi sura yangu jamani? Mtoto wa vile nimemlea mwenyewe, nimemkuza mwenyewe, nimemtunza mwenyewe. Leo niwe na ujauzito na yeye, niwe na mtoto naye, awe mke wangu kweli? Inaingeje akilini? Nikija kubaini tusije tukalaumiana,
Sasa mimi nitahusika vipi katika hiyo mimba? Unahisi kwamba mimi nimeungana na Dora?
kwa sababu nataka na kutaka nisikia mkiwa mnaziongea wewe na Dola. Zivele bagati kunguru mweusi nyama atako. Na wachukia wanawake.
Mimi sio adui yako.
Allah. Mimi
Kapipi.
Kapipi nini nikaushie bwana?
Ina maana siku hizi uniamini?
Nishakwambia endapo nikibaini unahusika utagawana majengo ya serikali. Sasa huo muunganiko wa kihisia hisia sijui mahusia hisia, hakuna muunganiko wa Tanzania wala Kenya wala Zanzibar wala Ulaya wala Marekani.
Kapipi.
Melina, natamani tufike mwafaka kwa hili jambo letu ambalo linaendelea katika yangu mimi na wewe. Ili jambo mimi na wewe tunakutana barabarani, leo tumekutana huku, tumekutana huku, sio nzuri kabisa. Mimi naomba tuchukue hatua. Ifike hatua mimi nipafahamu kwenu na upafahamu kwangu, ili tuzidi kuwa tunawasiliana vizuri zaidi. Kwa sababu hii tabia ya leo tunakutana wapi, leo tunakutana wapi, haileti picha na inakuwa sio jambo zuri. Kiufupi tunajicholesha. Au unaonaje?
Ni sahihi Tembo unachokiongea. Mimi mwenyewe sifurahii swala la kukutana barabarani na vichochoroni kila siku. Natamani nikupeleke kwetu. Sema tu muda ndo ninakusaga. Leo nitakupeleka nyumbani. Zeni utanipeleka kwenu siku nyingine.
Basi itakuwa jambo zuri sana, kwa sababu ndio jambo ambalo mimi nalolitaka. Kuliko huko tunakaa njiani tunasimama simama, inakuwa sio vizuri. Vizuri zaidi mimi nifike kwenu wanifahamu, na mimi ufike kwetu wanifahamu pia. Mbona kama upo sawa Melina? Shida nini? Je, nimekosea mimi kukuita hapa kuna maongezi ya siku ya leo? Au nimekukera sehemu yoyote?
Hapana Tembo. Mimi mbona nina furaha? Niko sawa. Mawazo yako tu.
Sifa za mwanamke akiwa na furaha unazijua. Unatakiwa tabasamu, aoneshe sura yani ambayo ni ya mvuto muda wote, ambao unajua kabisa mwanamke ana furaha. Lakini wewe muda wote hivyo unavyokuona, yani nakuona kabisa una furaha. Yani kuna kitu ambacho kinakukosesha amani. Natamani kukijua. Sijui ni kitu gani ambacho kinakukosesha amani. Kama unanipenda, naomba uniambie kitu gani ambacho kinakunyima furaha katika moyo wako.
Hakuna kitu chochote Tembo kinachonisumbua. Mawazo yako tu.
Hapana Melina. Sura yako, kope zako za uso, mashavu yako, mdomo wako, yani vinaonekana ni vitu yani ambavyo havina furaha. Yani vinaonesha wazi kabisa hauna furaha hata kidogo Melina. Hata kidogo.
Tembo, siku hazifanani siku zote. Kuna siku unaamka vizuri na kuna siku unaamka vibaya. Kwa hiyo hili ni swala la kawaida.
Siku mbili tu hizi nimekuzoea ukiwa na furaha, ukiwa una furaha nakujua. Niambie ukweli tafadhali. Kama unanipenda kwa dhati, niambie ukweli.
Okay, sawa Tembo. Na imani nimekutana na wewe, furaha yangu itarejea. Kwa sababu sikukuona kwa muda mrefu na ndio maana nikapoa.
Imenishinda mikuficha maumivu, ni kama najihukumu, kila nikiwaza mimi naona machungu, mikurificha ili fungu, ni wapi pa kuficha moyo wangu, nami nipate riziki yangu. Kifupi unapendeza mama, rangi yako inavutia kimwana, mithili ya malaika mama. Kila siku mina kesha na sala, nikiomba unisale na wana, nami na hamna minitwe baba. Oh. Nitakupamba kwa maua baby, na epo nitanunua baby, hadharani nikuishe nawe pia Nitakupamba kwa maua baby, na epo nitanunua baby, hadharani nikulishe nawe pia unilishe.
Are do do rosale, ndege uko wapi nimpige mawe, anataka kunipia nami nichachawe.
Shida yako, mimi na haraka zangu.
Hivi Dora, unakumbuka ile swali nilokuuliza siku ile?
Nimesema sema shida yako, mimi na haraka zangu.
Dora, wewe hapo ulipo na ujauzito, si ndio?
Nisikilize kwa taarifa yako, na ujauzito wa Kapipi. Sio ujauzito wa Melina, hayo mengine hayakuhusu. Fuata shida zako.
Hivi Dora, wanaume wote hapa duniani hujawaona mpaka ukafosi mimba kwa Kapipi?
Melina, siku zote mimi nikopo najua una akili, kumbe akili hauna. Hivi Kapipi ana kasoro gani mpaka mimi nisimbebee ujauzito?
Mume wa mtu, bosi wako, kaka yako, huoni hata aibu? Huyo mtoto atakayezaliwa atamuita nani Kapipi? Mjomba, babu au anko?
Mtoto atakayezaliwa atamwita baba. Kama hatomwita baba, wewe utaitwa baba.
Mimi Kapipi kanifuata na ameniambia ufanye haraka iwezekanavyo hiyo mimba uitoe.